Kuna wakati natamani kuwa kama wale, lakini naogopa kukukosea Mungu wangu. Tabia na magrupu ya watu yanaweza nifanye nikakosana na wewe Mungu. Kwa kweli naumia moyo nikikaa, machozi hutoka kwa wingi. Natamani msaada wako, niwe mtumishi sahihi mbele zako, nikutumikie wewe Mungu wangu. Mfalme wangu nisaidie, dunia ina marafiki sio wema, anayekuchekea sio salama, anaponda moyo kama ni rafiki, lakini anajeruhi moyo moyo. Natamani sana nitembee na wewe njia salama ulioniwekea Bwana, japo ni maumivu, mateso. Natamani kuwa na maisha kama yale, natamani niwe kiwango kama vile, lakini nikipata wao nitaweza kuwaibika. Sio fungu langu loniwekea duniani, nami napita njia ulioniwekea Mungu. Yapo ni machozi, machozi, machozi. Oyo.
Kilio changu kwao ni furaha, huzuni yangu kwao sikukuu. Ninakuomba Yawe nisimulie matendo yako, ninakuomba Yawe nami unipe furaha, nipate ujasiri wa kukutangaza Yawe.
Ndugu yangu mpendwa, kwa mara nyingine tena ninaitwa mchungaji na mwinjilisti George Musa. Ninapatikana hapa TAG Shangani Miracle Temple Mtwara.
Maisha ya mwenye haki kila wakati ni kilio,
Nimekuwa nikimtumikia Mungu katika maeneo mbalimbali, na sio hivyo tu, lakini tumekuwa tukifanya kazi ya umisheni au kazi ya utume, kupanda makanisa nchi mbalimbali, na tunamshukuru Mungu kwa neema hii.
maisha ya mnyenyekevu kila wakati ni kuonewa.
Pia nipende kutoa shukurani kwa wale wote ambao wamekuwa wakichangia huduma hii kwa maombi, lakini sio hivyo, wamekuwa wakitoa sadaka zao kwa ajili ya kuchangia maeneo ya kimisheni.
Unaweza fanya kazi kubwa, malipo yake ni kidogo. Mwingine anafanya kazi ndogo, malipo yake ni makubwa.
Katika nchi ya Tanzania tumekuwa tukiendelea kupanda makanisa, lakini sio hivyo, Mozambiki pamoja na Uganda na Kongo, na sasa tumeingia nchi ya Malawi.
Nami natamani niwe
Kwa hiyo Mungu wa mbinguni awabariki wale wote ambao wanakuwa wakitoa sadaka zao na michango yao mbalimbali kwa ajili ya kuwezesha kazi ya Mungu.
nami natamani niwe na magari mazuri, nami natamani niwe na nyumba nzuri,
Kwa hiyo hebu ungana nami katika huduma hii ya siku za mwisho, kwa sababu tunamwandalia Bwana Yesu kanisa lililo hai, kanisa lenye nguvu ya Mungu, kanisa lenye uweza.
nami natamani niwe na gari yangu, lakini siwezi kutembea walitembea wengine.
Tunamwamini Mungu kwamba ataenda kukutumia wewe kama chombo kimojawapo kwa ajili ya mavuno.
Mimi nina agano na
Huu ni wakati wa mavuno, sio wakati wa maneno. Mambo yote unayoona yanatokea ni mambo ya kinabii ambayo yalitabiriwa.
nimekubali kutumikia hela, sacrifice maisha kwa ajili ya
Huwezi kukwepa kwa sababu ni wakati wa Mungu. Na ndio maana upinzani ni mkubwa, pamoja na upinzani mkubwa juu ya kanisa la Mungu, juu ya watu wa Mungu.
japo ninapita maumivu yanaumiza, yanachoma
Lakini sasa ujue kabisa kanisa la Mungu popote duniani haliwezi kufa, popote haliwezi kushindwa.
nisaidie nisiende njia njia ya mwingine nini,
Siku zote Yesu alishatabiri kuhusu kanisa. Alikuwa anamwambia wewe ndio Petro, katika mambo yote nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu halitalishinda.
hata usiogopa ndugu zake sema yuko wapi Mungu wako?
Ina maana kwamba shetani hawezi kuliua kanisa, shetani hawezi kulimaliza kanisa, kwa sababu siku zote kanisa lazima lishinde mahali popote, na lakini lazima unabii utimie.
Hata mwingine anasema yuko
Na ndio maana ninakuletea ujumbe huu kwa ajili ya kukuandaa kwa ajili ya ujumbe kwa ajili ya unyakuo wa kanisa.
Nitasimama kanisa niombee kwenye kuombea
Tunamtegemea Yesu muda wote, anakuja kulinyakua kanisa. Kwa hiyo kabla ya mambo yote, hebu twende kwenye maombi haya.
Yesu nisaidie,
Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako tena kwa mara nyingine. Ninaomba Roho Mtakatifu Katika somo hili Mungu, ninaomba ukawaguse watu wako, ukawatembelee kwa namna ya kipekee, ukawaponye Mungu. Ninaamini kabisa kwamba Mungu unaenda kutenda mambo makubwa ya ajabu ya kushangaza juu ya somo hili. Ee Roho Mtakatifu, ukashuke na kuwaponya watu roho zao na nafsi zao na miili yao, katika jina la Yesu, amen. Ndugu yangu mpendwa, kama nilivyotambulisha, nitakuwa na mwendelezo wa masomo yangu, na nimeanza wiki iliyopita nikihubiri kwa habari vitu ambavyo vinaondoa nguvu za Roho Mtakatifu ndani ya mtu na vitu ambavyo vinasababisha mtu asijazwe nguvu za Roho Mtakatifu. Haya ni masomo ya muhimu, kama nilivyotangulia kusema kwamba Ukristo bila Roho Mtakatifu ni sawa na gari lisilo na mafuta. Na Ukristo wa kweli, kama ni Mkristo, kama hujajazwa Roho Mtakatifu haujatimilika, unakuwa na mapungufu, Ukristo wako haujakamilika. Kwa hiyo ninasisitiza kwa habari ya Roho Mtakatifu kwa sababu Roho Mtakatifu ndiyo kiini cha Ukristo. Huwezi ukatenganisha Roho Mtakatifu na Ukristo. Na ndio maana unaweza ukaona katika mafundisho ya Yesu alikazania sana, aliwafundisha elimu ya Mungu, yani theolojia, kwa miaka ile mitatu wanafunzi wake. Lakini unaweza ukaona kuu kwamba Yesu huyu aliwaambia pamoja na ile elimu aliyowapa, lakini aliwaambia wasiondoke mpaka wajazwe na Roho Mtakatifu. Hii ni kwa nini? Kwa sababu bila Roho Mtakatifu hakuna uzima, hakuna ushindi juu ya dhambi, hakuna ushindi juu ya vishawishi, hakuna ushindi juu ya majaribu. Na ndio maana tuna wimbi kubwa la Wakristo wanaookoka leo, lakini hawajajazwa Roho Mtakatifu. Na ndio maana hata yamkini hata kwenye kanisa tuna wimbi la wachungaji ambao wanaitika wito wa siku za mwisho, lakini baadhi yao wengi hawajajazwa Roho Mtakatifu. Ndio maana unaweza ukaona hao wachungaji wanaogopa kufunga, wanaogopa maombi, na wengine wamesema maombi ni kipawa. Maombi sio kipawa. Maombi ni amri ya Yesu aliyeitoa kwetu sisi wote. Haijalishi wewe ni mchungaji au ni nabii au ni mtume au askofu au mtu yoyote au mwinjilisti au mwalimu, lazima uombe kwa sababu ya kudumisha mahusiano yako na Mungu. Sasa huwezi kufanya hivi vitu kama hujajazwa Roho Mtakatifu. Ndio maana leo unaweza kukuta wako wachungaji wengi hawafungi, hawana muda wa maombi. Wanasema hiyo ni karama ya mtu. Sio karama ya mtu, ni shida kwamba huyu mtu hajajazwa Roho Mtakatifu. Na hawa tunao wengi sasa hivi, wanaingia wengine kwenye wito hawajajazwa Roho Mtakatifu, au kama wamejazwa lakini hawajamruhusu kutembea na Roho Mtakatifu. Sasa hili ni janga la kanisa la siku za mwisho, na ndio maana ni muhimu ujue kwamba Roho Mtakatifu ndio kiini cha Ukristo. Kama mtu hajajazwa Roho Mtakatifu hajakamilika. Na ndio maana nakuambia kwamba kama hujajazwa Roho Mtakatifu, tafuta kujazwa Roho Mtakatifu ili ukamilishe Ukristo wako. Na ndio maana Yesu aliwaambia kaeni humu mjini, katika ile Luka 24:49b anasema, anawaambia wanafunzi wake kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Kwa nini aliwaambia? Na ndio maana ni vitu vya muhimu vya msingi kuvielewa, kwa sababu usivyovijua ni tatizo kubwa, na hili ni janga. Mimi nimezunguka nchi mbalimbali, nimekutana wachungaji wamesoma theolojia, elimu, wengine nimekutana wana masters za theology, wengine doctorate, lakini hawajawahi kujazwa Roho Mtakatifu. Nilivyowafundisha, siwezi kutaja hizo nchi mbalimbali kwa sababu nimekutana nao na kufundisha makongamano. Nimekutana na wachungaji hawajawahi kujazwa Roho hata kunena kwa lugha. Baadaye tulipofundisha haya masomo, baadaye wakafungua mioyo yao, wakajazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama hujajazwa Roho Mtakatifu, tafuta kujazwa Roho Mtakatifu, na ni rahisi tu. Hata hapo unaponisikiliza, ukisikiliza kwa sauti, ukinielewa, ukifungua moyo wako, unaweza ukajazwa Roho Mtakatifu hata bila kuwekewa mikono, kwa sababu hata mimi nilijazwa Roho Mtakatifu bila kuwekewa mikono na mtu yeyote. Ni jambo la kutamani, ni jambo la kufungua moyo, kuelewa kwamba la, kumbe mimi nimeokoka, lakini nisipojazwa Roho Mtakatifu ni sawa na gari lisilo na mafuta, na Ukristo wangu hauna maana. Na ndio maana Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwamba kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu.
Kwa hiyo ndugu yangu, nataka nieleze kwanza vitu vitatu, vitu kama vitatu au vinne nilieleza kwenye nilianzia kwamba kutokutii neno la Mungu kunasababisha Roho Mtakatifu aondoke. Tuliona kwa Adamu na Hawa, kwa kukosa utii waliondokewa na Roho Mtakatifu. Nikazungumzia hata kwa habari ya Mfalme Sauli alivyoambiwa akawapiga Amaleki katika Samueli wa kwanza sura ya 15. Utaona kwa kukosa kutii lile neno aliloambiwa na Nabii Samueli kwamba akawapiga Amaleki, Mungu amempa mamlaka ya kwenda kuwapiga, kuangamiza kila kitu. Lakini Mfalme Sauli tunaona kosa lake alivyo, kwa sababu hakulitii neno la Mungu, Roho Mtakatifu aliondoka akaingia kwa Daudi na Mungu akampaka mafuta. Na Mungu anapoondoka ndani ya mtu, nataka nikwambie, anaingiwa na roho nyingine. Ina maana hasara ya nitaeleza huko mbele, lakini nizungumze kwa ufupi. Hasara za kutokujazwa Roho Mtakatifu, kuna roho nyingine ya shetani inakaa ndani yako. Ndio maana unaweza ukashangaa leo hii tuna Wakristo wengi wako kanisani kwa sababu hawajaruhusu kujazwa Roho Mtakatifu, wanaingiwa na roho nyingine. Ndio maana unaweza ukashangaa mtu yuko kanisani yake anazini, anafanya uasherati, analewa pombe, anatongoza mabinti, anafanya vitu vya ajabu. Yamkini hata baadhi ya watumishi unakuta kwamba wanatongoza washirika wao, wanatembea na washirika wao, wanafanya zinaa na washirika wao. Haijalishi huyu mtumishi ana mke, ameoa au ameolewa, lakini unashangaa anakuwa ni mzinzi kwa sababu wamemkataa Roho Mtakatifu. Na unapomkataa Roho Mtakatifu unamkataa Mungu, kwa sababu Mungu Baba na Mwana wako mbinguni, hapa duniani tumeachiwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hivi vitu nilizungumza kwamba kukosa utii, lakini nikazungumza janga lingine kwamba shida iliyoko leo, nikazungumza kwamba wametenda dhambi hawataki kutubia, na hili ni tatizo kubwa. Kwa nini Roho Mtakatifu hataki kuingia? Kwa sababu usipokubali kutubu, toba ni tendo la kutambua kosa, unaamua kujutia, alafu unaamua kusema sasa ninaacha. Nisikilize, toba ni tendo la kutambua kosa, alafu unajuta, unasikitika, unasema sasa Mungu, mimi hii jambo silitaki, naomba unisamehe, naomba sitarudia tena. Unajutia na unaamua kuacha kabisa, unasikitika juu ya lile kosa, alafu unasema naanza upya. Na jambo hili aliwaambia Petro wakati ule siku ya Pentekoste, Matendo ya Mitume sura ile ya 2 mstari wa 37 hadi 39. Waliposikia yale maneno, kwa sababu siku ile ya kwanza walikuwa wamekaa mahali pamoja wale 120 walipojazwa Roho Mtakatifu. Akawaeleza kwamba huyu aliyeteremsha hivi ni Yesu yule mliyemsulubisha. Alimweleza Yesu, alimtangaza Yesu yule aliyesulubiwa na aliyepaa, aliyefufuka na kupaa kwenda mbinguni, ndiye aliyeteremsha kipawa hiki. Wakasema sasa tufanyeje? Akawaambia tubuni, mumwamini huyu Yesu na nyinyi mtapokea kipawa hiki. Kipawa ni zawadi. Roho Mtakatifu tumeletewa ni zawadi wa kutusaidia kushinda dhambi, kushinda vishawishi, kushinda majaribu. Kwa hiyo nataka nikuambie kwamba toba ndio inayosababisha Roho Mtakatifu ashuke. Bila toba hakuna kujazwa Roho. Na ndio maana watu wengi ni kama wasanii, hawataki kuacha dhambi, hawataki kutumia dhambi. Watu wanatamani warudi kwenye mfumo ule wa zamani. Kanuni ya Mungu iko hapo. Hata Samsoni alipokosea, ukisoma ile Waamuzi 16 mstari wa 28 kuanzia wa kwanza, jinsi Mungu alivyofanya kwa Samsoni, alivyomtumia kusoma Samueli wa kwanza, Waamuzi sura ya 13, 14, 15 na 16 inazungumza maisha ya Samson. Samson alijazwa Roho Mtakatifu tangu tumboni mwa mamaye, na Mungu alimtumia kwa viwango vikubwa juu ya Wafilisti, kwa sababu Mungu alitaka kujilipiza kisasi juu ya Wafilisti. Ina maana tunajazwa nguvu za Roho Mtakatifu ajilipize kisasi juu ya shetani, mapepo, wachawi na waganga. Yaani mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu ni tishio kwa shetani, ni tishio kwa mapepo, ni tishio kwa waganga, ni tishio kwa wachawi, ni tishio kwa waabudu shetani. Nataka nikwambie, mtu ukijazwa Roho Mtakatifu ndio kinga, ndio ulinzi wa kipekee. Bila Roho Mtakatifu utapelekwa popote na atakugeuza shetani. Na ndio maana imani potofu hazitaki kufundisha Roho Mtakatifu, na kamwe haziwezi kuwafundisha watu wajazwe Roho Mtakatifu. Na ndio maana wao chunguza wote hawa wanaofanya huduma za maombi na maombi hawafundishi Roho Mtakatifu ni nani, kazi zake ni nini na faida yake ni nini. Wanajua kwamba watu wakifundishwa Roho Mtakatifu hawa watu watakuwa na ufahamu. Na ndio maana ni muhimu kulielewa hili Kwamba shetani anajua ukimjua Roho Mtakatifu utapata ufahamu, utajua kuchambua neno. Hata kama mhubiri anahubiri atakwambia hili silo, hili la uongo. Na pia utakuwa na macho, yaani utakuwa na macho ya kiroho, utakuwa na masikio. Ndio uzuri wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akiingia, ina maana Mungu ameingia ndani yako, ule utu wa ndani, ile roho yako imeungana naye. Kwa hiyo unatembea kwa ujasiri, unaona, unasikia. Kwa hiyo sasa ndio maana nahakikisha kwamba hizi imani zinazoombea watu wagonjwa na nini hazifundishi na kuombea Roho Mtakatifu. Wanajua kwamba watawagundua kwamba ni waongo. Wewe chunguza tu, chunguza hizo imani, chunguza. Hamna mahali ambapo panahubiriwa Roho Mtakatifu hata siku moja. Pokea Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ni Mungu anahamia ndani yako. Kwa hiyo akihamia, kwanza utendi dhambi, vishawishi utashinda, majaribu utashinda, lakini pia utaona, utagundua imani zao, utaona wanavyofuga majoka, utaona wanavyozini na watu, na hao watu ni wengi sasa hivi, kwa sababu wanapofanya, hata unavyokuta hawa manabii wa uongo wanatembea na wake za watu, wanatembea na mabinti, kwa sababu ni maagano katika ulimwengu wa roho. Wao wanafanya ni ibada kamili, na ndio maana wengine wanalawiti, wanafanya vitu vingi. Kuna mambo machafu yanafanyika, wamekula agano na shetani. Lakini sasa ndio maana kufundisha hii ni muhimu, urudi kwenye line. Kama ulijazwa Roho Mtakatifu umepoteza, rudi, mwambie Bwana, leo nataka nijazwe Roho Mtakatifu ili niwe na macho na masikio. Kwa hiyo ndugu yangu, kitu cha kwanza nilisema vitu vitatu ambavyo utavizungumzia. Jambo la kwanza, fedha inaondoa nguvu za Roho Mtakatifu au inazuia Roho Mtakatifu. Jambo la pili, wanawake au wanaume, uzinzi, uasherati unaondoa nguvu za Roho Mtakatifu. Na jambo la tatu, madaraka au vyeo, kupenda vyeo vinaondoa nguvu za Roho Mtakatifu. Sasa leo hivi vitu vitatu ni silaha kubwa ya shetani. Shetani anatumia hizi silaha na amewamaliza watu waliokuwa wazuri. Walikuwa watu wamejazwa Roho Mtakatifu, walikuwa wanatembea na Mungu, walikuwa wanasikia sauti ya Mungu, lakini wao wamebaki mwaka wetu, mwaka 47 tulikuwa sio hivi, wakati ule ilikuwa hivi, zamani ilikuwa hivi. Ah, sio zamani. Wewe unafanya nini? Usianze kueleza habari za wazee wa zamani, usianze kueleza historia za wewe. Wewe zama zao zimepita, sasa ni zama yako wewe na mimi. Lazima turudi kwenye mfumo, tuingie kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, tuangalie wenzetu walivyotembea na Roho Mtakatifu, walivyojazwa Roho Mtakatifu, watu wa kawaida, lakini Mungu aliwatumia kwa viwango. Na ndio maana ni muhimu sana kujazwa Roho Mtakatifu, ni muhimu sana. Sasa shetani huwa ameua vipawa na huduma mbalimbali kwa watoto wa Mungu. Watu walikuwa wanasikia sauti ya Mungu, watu walikuwa wanaona, watu walikuwa wanatumia kwa karama neno la unabii, walikuwa na neno la maarifa, lakini leo havipo. Na mara nyingi ndio maana unakuta wimbi kubwa la watu, kwa sababu hawajajazwa Roho Mtakatifu, wanaenda kwa mitume na manabii. Akienda anasema hebu niangalie prophet au nabii, apostle, niangalie Mungu anasemaje. Akitabiriwa, wakati yeye ndio nabii ambaye anaweza akajitabiria kwa sababu unaona. Na ndio maana watu wengi wamefungwa ufahamu, hawajajua Biblia. Naomba turudi kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume kwamba Roho Mtakatifu amemiminwa kwa watu wote, sio kwa ajili ya mitume, wala sio kwa ajili ya manabii, wala sio kwa ajili ya wainjilisti, wala sio kwa ajili ya wachungaji, wala maaskofu, wala walimu. Roho Mtakatifu amemwagwa kwa kila mwamini atakayemwamini Yesu. Lazima asikie sauti ya Mungu. Huhitaji mtu akutabirie, ni wewe kujazwa Roho, alafu Roho atakufunulia nini cha kufanya. Na kwa sababu watu wamefungwa macho, hawaelewi, kwa hiyo wanakaa wanakuwa ni wachanga, hawafundishwi kuwa wanafunzi. Na ndio maana nimekuja kukufungua macho vitu vinavyosababisha Roho Mtakatifu aondoke. Mojawapo ni fedha. Fedha ni hatari mno. Fedha ni nzuri, tunahitaji, lakini nataka nikuambie imeondoa nguvu za Mungu, imezuia nguvu za Mungu. Kwa sababu gani? Ndio maana Paulo anamwambia Timotheo katika Timotheo wa kwanza sura ile ya 6 mstari wa 10 inasema, shina la mabaya yote ya kila namna ni mtu kupenda fedha. Fedha sio mbaya, lakini anaeleza mzizi wa mabaya yote ni mtu kupenda nini jamani? Fedha. Watu wanaipenda fedha, sasa hivi wanaifukuzia, na hiyo ni dalili ya kutimiza unabii wa siku za mwisho. Na ndio maana Paulo anamtahadharisha Timotheo dalili ya siku za mwisho katika Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 5. Anamwambia Timotheo mwanao wa kiroho, anamwambia lakini ufahamu neno hili kwamba siku za mwisho itakuwa nyakati za hatari sana. Anaelezea nyakati za mwisho ni nyakati za hatari, na ndio hizi nyakati zetu.
Kwamba siku hizi tulizo na nyakati za hatari, watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wasaliti, wakaidi, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye kupenda fedha. Unaona? Kwa hiyo sasa hivi watu sasa hivi kila mtu wazo lake awe tajiri. Kila mtu wazo lake awekeze kwenye dunia. Kila mtu anataka kuwa amefanikiwa. Sio mbaya ufanikiwe, lakini nataka nikuambie, kwa sababu katika dunia hii tuna ukomo. Ukiipenda fedha, kuifukuzia fedha, Mungu hawezi kukaa humo ndani. Masaa yote unaweza utakuwa tajiri. Na hata wachungaji wengine wameacha mwelekeo, wanafukuzana na fedha mpaka wamechukua fedha haramu. Tunaposema fedha haramu, fedha za waabudu shetani. Watu wametaka kuwa na maendeleo, wametaka kujenga makanisa makubwa, wamechukua fedha za mashoga, wamechukua fedha za waabudu shetani. Na matokeo yake wameingia maagano, covenant. Wamekuwa na macovenant mbalimbali, wametoa washirika wao sadaka, wako tayari kutoa sadaka. Na ndio maana wengine wanazini na washirika wao. Ile ni ibada kabisa ya Lucifer. Na ndio mtandao huo. Wengine wanalawiti, na ndio mtandao huo, ndio wanaofanya. Kuna vitu vya hatari vinafanyika. Wewe waulize watu, kwa sababu mimi nimewapokea watu wengi waliotoka kwenye imani za ajabu ajabu za maombezi na maombezi, wanafanyishwa vitu vya ajabu. Watu wanatembea na watu zao, wanatembea na mabinti zao, wanatembea na wake za watu. Ni vitu vya kutisha vya ajabu vinavyofanyika, na haya ni maagano. Sasa ni kwa sababu nini? Anataka huyu mtu sifa, ajulikane kwamba yeye ni nani. Na ndio maana hii silaha ilitumika kwa Wafilisti baada ya kumshinda Samson. Unaweza ukaona silaha hii ya kwanza walimwita Delila baada ya Wafilisti kumshindwa Samson, baada ya kulitesa taifa la Wafilisti, wakamwita yule kahaba, wakamwambia, bwana, hebu nenda kajua asili ya nguvu zake nyingi. Ukisoma ile Mwanzo sura Waamuzi sura 16 mstari wa 5, Wafilisti wakamwita Delila wakamwambia, nenda ujue asili za nguvu zake nyingi, na sisi wakuu tutakupa kila mtu fedha maelfu. Anasema kila mtu fedha 1,100. Ina maana atampa fedha nyingi. Na Delila kwa sababu alikuwa ni mwerevu, shetani yuko ndani yake, akamshawishi mpakwa mafuta. Sasa wewe naomba ukae kwa makini sana. Shetani hakuogopi eti kwa sababu wewe ni askofu. Shetani hakuogopi eti kwa sababu wewe ni apostle, prophet, eti wewe ni pastor, mwinjilisti, mwalimu. Hakuogopi. Shetani anamwogopa mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu na kudumu kwenye maombi. Full stop. Narudia tena. Shetani hakuogopi eti kwa sababu wewe ni askofu, unavaa kola, unavaa nini. Shetani anakuogopi. Ameangusha maaskofu wengi, ameangusha wachungaji wengi, ameangusha maprofeti wengi, ameangusha maaposto wengi, ameangusha wainjilisti wengi. Leo hii ingawa wanahudumu, lakini wanajijua wameanguka. Ingawa wanasimama madhabahuni, lakini wanajijua hawana Mungu tena. Haogopi, anamwogopa mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu na yuko anadumu kwenye maombi. Ili kulinda hicho kitu, Roho Mtakatifu atakuingiza kwenye maombi. Unaona? Na ndio maana leo watu ni wavivu wa maombi. Ukifunga na kwamba utapata vidonda vya tumbo. Mimi niliwahi kufunga huko nyuma, miaka ya nyuma kama 34 iliyopita, wakati nimeanza huduma. Mungu akaniingiza maombi karibu ya mwezi mzima. Nikawa nakunywa chai tu. Nimefika pale mahali, sitaji eneo gani katika nchi hii, nimepewa mzigo kuombea lile eneo lilikuwa gumu watu waokoke, hapa hapa Mtwara, eneo lile la Mtwara. Nilipofika tu baadaye ni kilichotokea, nikamuuliza yule mchungaji, kwa nini kanisa halikui na aliongezeka? Akaniambia, wewe Mtwara hii ni ngumu. Mimi kama kufunga nimefunga sana, nimeomba sana, lakini nataka nikwambie Mtwara ni ngumu, watu hawaokoki. Nikamwambia ugumu gani? Nikamwambia mchungaji, tuingie kwenye maombi. Akasema, mimi nimeshafunga sana, nimeshaomba. Kwa wewe kama umekuja omba na kufunga. Mimi nikaanza kufunga tena wakati tunaabudia darasani. Miaka ile ya nyuma 90 ile kurudi nyuma kwa 80. Tukaanza kufunga, mimi nikaanza kufunga. Nikasema mwezi mzima huu nikaamua kufunga na kuomba kwa ajili ya kuombea pale darasani. Kwa sababu wakati tulikuwa hatuna makanisa, hatuna majengo wala viwanja. Tunaabudia madarasani. Wale watu wa zamani wanakumbuka hiyo. Sasa nilipoenda pale nikawa Jumatano naenda kufagia, naombea mabenchi baada ya wanafunzi kutoka saa 9 hivi. Saa 9:30, saa 10. Nikawa nafagia naomba. Hivyo hivyo nimeendelea mwezi mzima, wiki kama 3 4. Wiki ya 4 inakuja, ninaombea mabenchi kwamba mtu yote atakayegusa mabenchi yale mule ndani na ukuta akamatwe na nguvu za Roho Mtakatifu. Mungu ni mwaminifu sana. Hakuna mtu anayejitoa kwenye maombi Mungu asimsikie.
Ukikaa vizuri na Mungu, nataka nikwambie Mungu huwa anasikia maombi na anajibu. Na mimi nilichokuwa naomba, siombi pesa, siombi chochote. Nikasema nguvu za Roho Mtakatifu zikija hapa ziwakamate watu, watu wenye magonjwa wapone, watu wenye mapepo yalipuke yenyewe. Unajua kilichotokea ni nini? Siku ya Ijumaa nakumbuka, nimefika mapema pale, nimeanza kuombea ukuta na maombi na eneo lile lote. Watu walivyoanza kuingia, sikujua watu wako kanisani miaka mingi, lakini kumbe walikuwa na mapepo. Unajua kuna wimbi kubwa la watu wana mapepo, hawajijui kwamba wana mapepo. Watu wana maroho ya mizimu, hata kama wengine yamkini wameokoka. Ndio maana watu hawabadiliki. Wengine wana maroho ya mizimu ya mababu zao, wameokoka, lakini kwa sababu hawajamruhusu roho, kwa hiyo yale maroho yamewatamia. Ndio maana unakuta mtu yuko ndani kadumaa, ana miaka 20, lakini utafikiria ni mchanga, kwa sababu yale maroho yamemkandamiza. Yale maroho yale, unashangaa mtu abadilika, anakuwa mzinzi, anakuwa muongo, anakuwa mchoyo mchoyo. Ni maroho yale aliyodhisha yako yamekaa ndani na hajaruhusu roho. Kwa hiyo kilichotokea, watu wakaanza kupita kupita tu, wanapigwa mieleka na Roho Mtakatifu. Wengine wakaanza kusikia watu wanapiga kelele eneo lile, haijawahi tokea hiyo. Wakishika kuta watu wanapigwa na shoti ya Roho Mtakatifu. Siku hiyo tulifanya mkutano. Nataka nikuambie, Jumapili tulipokea Wakristo wa kwanza, Wakristo pale wengi kama 15 hivi walioamua kuokoka. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Unaona hiyo kazi ya Roho Mtakatifu? Na hiyo ndio ilileta wagonjwa mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali. Watu wakawa wanafunguliwa, watu wanaponywa, watu waliolemaa, watu wasiokuwa wanasikia wanafunguliwa. Kazi za Roho Mtakatifu. Sasa nataka nikwambie, tusilaumu huko babu zetu, ni sisi tumekaaje na Roho Mtakatifu. Kama hatuoni matendo makuu ya Mungu, watu kufunguliwa, watu kuponywa, kwamba sisi tumefarakana na Roho Mtakatifu, tumemwacha Roho Mtakatifu pembeni, na ndio maana tunatembea peke yetu. Tumejaza ujanja ujanja, vitabu vingi, elimu nyingi. Elimu ni nzuri, lakini bila Roho Mtakatifu ni sifuri. Kweli elimu ya kimungu, theolojia unayo, lakini nataka nikwambie, isipojazwa Roho Mtakatifu ni sawa na sifuri. Yaani hakuna tofauti na elimu ya dunia. Lazima tutofautishe sisi watu wa Mungu. Tuna elimu hii ya Mungu, lazima tujazwe elimu ya mbinguni ambayo ni Roho Mtakatifu. Sasa lazima kama umesoma theolojia, lazima uingie sasa kwenye elimu ya Roho Mtakatifu. Na ndio maana Yesu aliwaambia, walimshangaa wakati anaponya, anafanya miujiza, akawaambia huyu amepata wapi elimu hii? Asema mafunzo yangu sio yangu mimi, ila ni yake Baba yeye aliyenipeleka. Na mtu yote anayetaka kujifunza huyo, huyu atafuta hayo mafunzo. Tafuta elimu ya Roho Mtakatifu. Acha ujanja ujanja. Acha kuhubiri kwa ujanja ujanja. Lazima tutake madhihirisho ya Roho Mtakatifu. Sasa kinachomaliza ni kupenda pesa. Na ndio maana Paulo alikuwa anamtahadharisha Timotheo mwanao, anamwambia dalili za siku za mwisho, wenye kupenda fedha. Lakini mstari wa 3 Timotheo wa pili sura 3 inasema wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake, hao nao jiepushe nao. Kwa nini Paulo anamwambia wana mfano wa wokovu lakini wakikana nguvu za Mungu, hao nao jiepushe nao? Mtu anayekataa nguvu za Roho Mtakatifu jiepushe naye. Kama unatembea na mtu ambaye yuko vuguvugu, amepoa, usitegemee kwamba utakuwa vizuri. Na ndio maana tafuta marafiki watakao kuamsha, watakao kufanya wewe uwe na viwango vizuri. Tafuta watu waliojazwa Roho. Tafuta watu ambao unawajua watakupasha moto. Tafuta watu ambao ni waombaji. Tafuta watu ambao wanafunga na kuomba. Tafuta watu ambao Mungu anawatumia. Tafuta, jenga urafiki na watu ambao watakuinspire, watakufanya wewe uamke, watakufanya wewe uwe na kitu. Tafuta watu ambao wamejazwa Roho na kufurika, watu ambao wanasikia, watu ambao wanaona maono, watu ambao wanafunga na kuomba, watu ambao wanakesha. Tafuta marafiki wa kiroho ambao watakuambukiza hii huo upako. Na ndio maana nakuambia ndugu yangu, nisikilize, siku ya leo ni siku ya tofauti sana. Sasa shetani anajua pa kuwamaliza watu, na ndio maana shetani anajua hii kwamba baada ya anguko fedha zote na mali yote ya dunia amezikamata na zimo mikononi mwako. Sijui kama unalijua hili. Yaani nataka nikujulisha hivi. Baada ya anguko la Adamu, sisi tulikuwa watawala na Mungu alishatubarikia kila kitu. Kisoma ile Mwanzo sura ya kwanza yote. Mungu alishatubarikia. Kila kitu kilikuwa chini ya utawala wetu. Lakini baada ya anguko, Vitu vyote viko chini ya utawala wa shetani na dunia hii. Naomba ulijue hilo. Kama ulikuwa hujui, dunia hii ni nyumba ya shetani na wala sio mahali salama, sio pa kuringia duniani. Na ndio maana Mungu alichokifanya kuunda mpango wa kutuokoa, alafu anaturudisha kule juu. Kwa hiyo hata unapofanya vitu duniani, jua hapa ni pa muda tu, sio pa kuringia, sio pa kujenga na kujisahau. Unawekeza mpango unajisahau, unafikiri utaishi milele hapa. Sisemi ni dhambi, sisemi ni mbaya, wafanya vitu kwa uwiano. Kama unajenga, jenga nusu kwa vitu vyako, nusu kwa Mungu. Kama unatumia pesa, nusu kwa mambo yako, nusu kwa Mungu. Na ndio maana mtu aliyejaa Roho anajua nyakati gani, anajua tuko nyakati gani, tunaenda wapi, tunaelekea wapi. Anajua huu ni wakati gani, tuko wakati gani na tunaelekea wapi. Huyo ni mtu aliyejaa Roho. Lakini kama mtu hajajaa Roho, hata haya mafundisho hutanielewa. Utasema huyo anazungumza nini? Lakini nataka nikwambie, tangu anguko la Adam, fedha zote na mali zote ziko chini ya adui. Na ndio maana sasa hivi anatoa mikataba yake. Kama utajiunga na Illuminati au Freemason au ibada zingine zozote, au utajiunga na mikataba mingine yote, kama utakubaliana na ushoga, kama utakubaliana sijui na nini, utakubaliana na ibada zingine zote ili upate pesa zao. Na baadhi hata ya wachungaji, ya maaskofu wamejiungamanisha kwa sababu wanataka hizo pesa. Nisikilize, shetani hawezi kukupa pesa hivi hivi. Shetani hawezi kukuachia pesa hivi hivi. Yaani shetani kumshinda kwake kupata hizo pesa unazozitaabikia ni lazima ujazwe Roho Mtakatifu. Ni lazima ujazwe Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakupa kazi ya kuomba. Roho Mtakatifu atakupa mbinu ya kufanya biashara. Roho Mtakatifu atakupa mbinu ya kufanya biashara na miradi mbalimbali. Yaani Roho Mtakatifu ndio mtawala wa dunia hii, na ndio maana anahakikisha watu hawajazwi Roho Mtakatifu, na kama walijazwa anang'oa hiyo nguvu. Watu wamebakia hivi hivi, wanazungumza tu Bwana asifiwe, lakini ndani hakuna kitu. Na ndio maana kupa hizi mbinu, rudisha viwango vya kiroho, rudisha viwango vya Roho Mtakatifu, rudisha kila kitu kilichopotea, kwa sababu ni muhimu ujazwe Roho, ni muhimu sana. Sasa nimalizie maandiko haya kwa leo, Luka 4 mstari wa 6 hadi wa 7. Sikiliza haya maneno, sikiliza. Ibilisi kati ya majaribu aliyomjaribu Yesu, la kwanza la chakula, hili la pili la uchumi au la fedha, na ndio hili linakamata dunia. Mstari wa 6, Luka sura ya 4 mstari wa 6 hadi wa 7, anasema Ibilisi akamwambia, nitakupa enzi hii yote na fahari yake yote ya fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu. Sikia hilo neno, nami humpa yoyote kama nipendavyo. Anaposema kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yoyote kama nipendavyo, huyo ni Ibilisi. Anaposema hii ni hakika, baada ya anguko amenyang'anya kila kitu ambacho Mungu alitubarikia. Naomba litambue hilo. Shetani baada ya kumsababisha mwanadamu asi, amemiliki uchumi wote wa dunia, amemiliki madini, amemiliki kila kitu. Ndio maana leo hata kwa wachimbaji baadhi ya madini wanawaambia toa kafara, chinja sadaka hii, chinja mbuzi, chinja ng'ombe, toa mwanadamu ili madini yatoke. Huo ni uongo wa shetani, kwa sababu ameng'ang'ania ili atolewe kafara. Na ndio maana nataka nikuambie wewe, madini ni mali ya Mungu, kila kitu kilichopo. Lakini sasa nataka nikuambie, wenzetu walitambua akina Ibrahimu kwamba wao ni wamiliki wa mali, na ndio maana kati ya wawekezaji wakubwa duniani mmoja wapo ni Ibrahimu. Ukisoma Mwanzo 13 ujue kwamba Ibrahimu alimpenda Mungu na aliokoka vizuri na alikuwa na roho, lakini sasa alikuwa ni tajiri. Sio dhambi kuwa tajiri, sio dhambi kuwa na mali, lakini jambo la kwanza ni kuwa na Mungu, kuwa na Roho Mtakatifu. Sasa mali, Ibrahimu alijua kwamba yeye ni Mungu alishaweka agano naye. Tambua kwamba wewe Mungu alishaweka agano na wewe, wewe sio mnyonge. Sasa ili kumiliki hivi vitu lazima tuwe vizuri na Mungu, tujae roho na Mungu. Na ndio maana siku za mwisho hizi Mungu anaenda kutenda mambo makubwa juu ya kanisa. Ninaposema kanisa, watu waliookoka vizuri watakaokubali kumruhusu Roho, Mungu anaenda kuinua viwango vikubwa.
Anaenda kufanya vitu vya ajabu ambavyo havijawahi kufanyika ili kuua waabudu shetani na watumishi wao, maana hawa ni wengi, wanarubuni watu, wanawateka watu kwa ajili ya mali na mambo ya dunia hii. Sasa shetani baada ya kukamata uchumi, Mungu akaweka agano, na ndio maana aliweka agano na Ibrahimu, akamtoa Uru wa Kaldayo kwa wapagani huko Mesopotamia, akamtoa kule ili amtumie kupitia yeye Yesu Kristo azaliwe. Na ndio maana unaweza ukaona ukisoma Mwanzo 12, Mungu anaweka agano. Agano ni kiapo cha Mungu kisichovunjika. Na ndio maana unaweza ukakuta lile agano linatembea kizazi hadi kizazi kwa taifa la Israeli. Lile ni taifa ambalo Mungu alilichagua kupitia Ibrahimu. Ingawa walimkosea, walimkataa, lakini lile agano linasimama. Kwa hiyo ukiangalia vizuri utaona Ibrahimu aligundua kwamba ala, kumbe ni haki yangu kumiliki, ni haki yangu kutawala. Hapa nitaishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu, lakini sio hivyo, nitahakikisha ninafanya kazi kwa bidii. Huyu ni mtu aliyejaa Roho. Kwamba mtu aliyejaa Roho, Roho Mtakatifu anampa mipango. Ibrahimu alipewa mipango ya kufuga. Alikuwa na ranchi za mifugo, alikuwa na mang'ombe, alikuwa na mifugo, alikuwa na mbuzi, alikuwa na makondoo. Lakini sio hivyo, Ibrahimu alikuwa ni mchimbaji wa madini. Huwezi ukamiliki dhahabu nyingi bila kuwa mchimbaji. Lakini leo tunashuhudia watu wanalalamika umaskini, wakati ardhi yetu ya Tanzania imejaa madini nchi nzima. Ardhi ya Tanzania, inataka nikwambie, imejaa madini kila kona, imejaa mafuta kila kona, imejaa gesi kila kona. Lakini watu wanaishi kwa ajili ya kwa umaskini na wanataka kumtumikia shetani kwa sababu wamemkataa Roho Mtakatifu. Sasa kama kanisa, kama watu wa Mungu, tujue kwamba tumepewa kushughulika na shetani. Sasa huwezi kumshughulikia shetani bila kujaa Roho, na ndio maana hapa ili jaribu hili lilimpata hata Yesu. Anamwambia nisujudie. Anamwambia unaviona hivi vitu vyote hivi, ukinitumikia nitakupa hii enzi yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu. Basi wewe ukisujudu mbele yangu yote yatakuwa yako. Ina maana shetani anadai watu wamsujudie, na baadhi yao leo watu wanamsujudia shetani. Wanaenda kwa waganga, wanaenda kwa wachawi, wametoa kafara za watoto wao, wametoa kafara za wazazi wao, wametoa kafara za ndugu zao. Kama ni miongoni mwao, nataka nikwambie muda huu unatakiwa, unaposikia neno la kinabii inatakiwa utubu. Kama ulitoa kafara ya wazazi wako, ndugu zako, umeweka ndondocha, umeweka misuguli, tengeneza, tubu kwa Mungu. Hakuna dhambi isiyosameheka. Utasamehewa, utapata utajiri wa halali. Shetani amekamata, lakini namna gani utamnyang'anya? Na ndio maana ukisoma Luka 12 mstari 28 hadi 29, Yesu anawaambia wale Wayahudi waliokuwa wanasema anatoa pepo kwa mkuu wa mapepo, anawaambia mimi nikitoa, mstari wa 28, mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, ufalme wa Mungu umeshawajilia. Ina maana kumdhibiti shetani, kumpiga shetani, ni lazima uwe jazwe Roho Mtakatifu. Nisikilize, shetani ni roho. Wewe huwezi ukamshinda kwa akili. Nisikilizeni wachungaji wenzangu, wainjilisti wenzangu, mitume wenzangu, manabii wenzangu, walimu wenzangu, maaskofu wenzangu. Shetani hatumshindi kwa kitabu. Nisikilizeni, shetani hatumshindi kwa kusoma. Unalo neno sawa, umelikariri sawa, lakini kama halina pumzi ya Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu, huwezi kumshinda shetani, huwezi kumfukuza. Watu wamejaa na maarifa lakini wanamkataa Roho Mtakatifu. Hili ni janga kubwa lililopo hata kwa baadhi ya watumishi, wanamkataa Roho Mtakatifu. Hatuendeshi huduma kwa ujanja ujanja wa ujanja wa vitabu vitabu, tunaendesha huduma kwa upako na uweza na mamlaka. Sikilizeni ndugu zangu, hatumshindi shetani kwa akili. Neno linatupa maarifa, linatuongoza kwa usahihi, lakini lazima tujae Roho Mtakatifu. Hichi ndio kilio cha kanisa sasa hivi. Watu hawamtaki Roho Mtakatifu, wameweka ujanja ujanja tu wa vitabu. Sikilizeni ndugu zangu, sasa hivi ni zama za Roho Mtakatifu. Tuache ujanja ujanja, hatuwezi kushinda dunia hii. Tunamhitaji Roho. Yesu mwenyewe pamoja na elimu na ufahamu mkubwa, lakini alimheshimu Roho Mtakatifu. Hakufanya chochote mpaka alipovikwa uweza.
Wa Roho Mtakatifu. Ukisoma ile Mathayo sura ya 3 utaona pale baada ya kubatizwa tu, sura ya 3 yote soma kwa wakati wako, mstari wa kwanza hadi 17, utaona baada ya kubatizwa tu akaongozwa na Roho nyikani, jangwani, akafunga siku 40. Ukisoma Luka sura ya kwanza, akiwa kule jangwani siku 40 usiku na mchana hali chochote, lakini alijaa Roho, na ndio maana aliweza kufunga kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Leo baadhi watu hawawezi kufunga, hawawezi kuomba masaa matatu manne, ni kwa sababu Roho hayupo. Roho alishanyamaza au alishahama, na kwa sababu amemkataa Mungu anawaacha hivyo hivyo. Usiwe miongoni mwao wa kukataliwa na Roho, kwa sababu Roho ndio kila kitu. Roho Mtakatifu ndio mtaji. Roho Mtakatifu ndio Mungu tuliye naye hapa duniani. Bila Roho, ndugu yangu, utateseka kwenye huduma, utaiona huduma ngumu, hata kukimbia eneo ambalo unaliona ni gumu. Lakini nataka nikuambie, sisi huku kusini tunatamba na hakimbii mtu. Watu watakimbia, wataacha makanisa, lakini nataka nikuambie, tuliojaa Roho tunamjua Mungu tunayemtumikia. Nataka nikuambie, kitaeleweka tu. Nataka nikuambie, kuna mapinduzi makubwa yanakuja katika nchi hii ambayo hajawahi kutokea, kwa sababu nguvu ya Roho Mtakatifu inafanya kazi. Wataibuka majayanti, tutaibuka majayanti ambao Bwana ametutuma. Tumeamua kumheshimu Roho Mtakatifu. Watu watafanya mambo makubwa. Hata vijana waliotumwa kizazi hiki watashangaza dunia hii. Watatokea watu ambao hujawahi kuwaona katika dunia hii, watafanya mambo makubwa. Watu ambao wanamheshimu Roho Mtakatifu. Ukitaka uheshimiwe, hebu mheshimu Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu, nimekukosea, nimekuhuzunisha. Kama Yesu mwenyewe alimheshimu Roho Mtakatifu, wewe na mimi ni nani? Tusijifanye kama tunajua. Na ndio maana Yesu anazungumza katika Mathayo 12:28 hadi 29, anawaambia Wayahudi, mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, nataka nikuambie mashetani, mapepo ya maskini, umaskini, magonjwa sugu yanatoka kwa Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu kansa itakung'ang'ania. Bila Roho Mtakatifu figo zitakung'ang'ania, magonjwa ya figo. Bila Roho Mtakatifu magonjwa sugu yatakung'ang'ania. Kiboko ya magonjwa sugu ni kujaa Roho Mtakatifu. Yamkini umeombewa, umewekewa mikono, wengine umekunywa mafuta, umekula mchanga, umekunywa mafuta, umekunywa maji, ugonjwa hujatoka. Wewe kubali kuruhusu Roho Mtakatifu. Nina uzoefu wa miaka hii yote nimekuwa nikihudumu. Mara nyingi kuna wagonjwa sugu tuliwaombea hawakupona, lakini tulipowafundisha Roho Mtakatifu wakajazwa Roho Mtakatifu. Nataka nikuambie, Roho Mtakatifu alipoingia magonjwa alihama. Roho Mtakatifu akiingia kansa itakimbia. Roho Mtakatifu akiingia ulemavu unatoka. Roho Mtakatifu akiingia fibroid inaondoka. Roho Mtakatifu akiingia figo zenye matatizo zinaondoka matatizo. Magonjwa yote yanayokung'ang'ania, umeombewa sana, shida yako mkabidhi Yesu, uokoke kweli kweli, ujazwe Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye ndiye anayeondoa magonjwa. Ndio maana Yesu anasema, mimi nikitoa pepo kwa Roho Mungu, ufalme wa Mungu umeshawajilia. Ama uwezaje mtu kuingia ndani ya nyumba mtu mwenye nguvu asipomfunga mwenye nguvu, ndipo atakapoteka vitu vyake. Ina maana hii dunia ni nyumba ya shetani. Huwezi kuteka utajiri, huwezi kuteka mali, huwezi kuteka biashara zako bila Roho Mtakatifu. Lazima umfunge kwanza yeye, kwa sababu yeye ni Roho. Sasa lazima uwe ujazwe Roho, alafu uingie ndani uteke vitu vyako. Mchana wa leo inawezekana ulikata tamaa, inawezekana ulimjua Mungu vizuri, ulikuwa unasikia sauti ya Mungu, unatembea katika uwepo wa Mungu, unaona, lakini wewe vitu vimepotea. Kuna kanuni moja tu ya kutubu mbele za Mungu, kumwambia Mungu, nimepoteza uzima, nimepoteza baraka, nimepoteza kitu cha maana sana, nimepoteza kitu cha maana. Unaamua kusema, mchungaji na mhubiri, bishop, mimi naamua kutengeneza nirudishiwe Roho Mtakatifu. Somo langu litaendelea, lakini lengo langu urudi kwenye viwango ambavyo Mungu ametaka uwe navyo. Inawezekana ulikuwa uamini kwa habari ya kujazwa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha, lakini nataka nikwambie, bila Roho Mtakatifu hutasikia raha ya kuabudu, hutakuwa na connection ya Mungu. Lakini unasema kwamba mimi nimekubali. Yamkini umesikia ujumbe huu hujaokoka, unataka kuokoka. Jambo la kwanza nataka nikuongoze sala toba kwa wale ambao wanataka kuokoka. Sema maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Nimesikia ujumbe huu kwamba kuna vitu vinavyoondoa nguvu za Roho Mtakatifu au vinavyozuia Roho Mtakatifu. Nimeelewa Bwana, kimojawapo ni pesa. Ninaomba Bwana Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima milele.
Ninakupokea Bwana Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wangu. Asante Yesu kwa kuniokoa na kunisamehe. Ee Bwana Yesu, nijaze na Roho Mtakatifu, nijaze na Roho Mtakatifu, nifanye kuwa chombo chako. Bwana Yesu, unitakase na kuniponya katika jina la Yesu, amen. Na wengine ambao wamepoteza nguvu za Roho Mtakatifu, tengeneza. Kama unajua ulimuhuzunisha, ulimkosea, mwambie Bwana akusamehe. Biblia inazungumza katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 3, na kila mwenye matumaini katika yeye hujitakasa. Utakaso ni tendo lililotokea, lililotendeka, lakini jambo linaloendelea. Lilifanyika, tulisamehewa kwa damu ya Yesu, lakini ni jambo ambalo linaendelea kila siku. Na tunatakaswa na vitu vitatu. Tunatakaswa kupitia neno la Mungu, tunapolisikia linatutakasa kama hivi. Na pia damu ya Yesu haionekani, lakini inatakasa. Na Roho Mtakatifu pia kazi yake ni kutakasa. Sasa hebu umesikia neno la Mungu na damu ya Yesu iapply sasa, iite, lakini sasa nataka Roho Mtakatifu amalize kila kitu kilichomo ndani yako. Unaweza ukanyanyua mikono yako sasa. Usisimame maeneo yote ambayo yenye ncha kali ukadondokea. Matokeo ya Roho Mtakatifu ni haya. Wakati ninaomba utaona kama wingu au utaona kama uwepo fulani, kama vazi linakuvaa. Usiogope, lakini achia midomo yako, utamke kile kinachokuja mbele yako. Alafu ndani ya moyo wako utasikia furaha. Uthibitisho wa Roho Mtakatifu utasikia furaha. Lakini unaweza ukarushwa rushwa, ukadondosha vyovyote vile. Sio kila kudondoka ni mapepo, kwa sababu huu mwili ni mwepesi. Sasa Mungu anaposhuka kwa nguvu, huu mwili unakuwa kama karatasi. Jiachie, usiogope matukio ya Roho Mtakatifu, na utasikia sauti ya Mungu na utafunguliwa macho yako. Wewe uliye tayari, sema maneno haya. Sema, ee Roho Mtakatifu, ninakuhitaji saa hii, unijaze, nifurike, niweze kuomba katika Roho Mtakatifu, niweze kunena kwa lugha. Roho Mtakatifu, nibatize kwa nguvu zako, nibatize kwa nguvu zako, nibatize kwa uweza wako, nibatize kwa nguvu zako, katika jina la Yesu. Nijaze Bwana, nijaze, nijaze. Endelea tu, nijaze. Endelea wakati na kuombea, endelea tu, nijaze. Utaona ulimi wako umekamatwa, achilia hizo lugha. Baba, katika jina la Yesu, naachilia Roho Mtakatifu, jaze ndugu huyu, jaze mama huyu, jaze dada huyu, kwa jina la Yesu. Naachilia nguvu za Mungu. Pokea Roho Mtakatifu, pokea ujazo wa Roho Mtakatifu, pokea kujazwa Roho. Endelea kunena kwa lugha, achilia hizo lugha kama zimeshuka, usiogope. Endelea kunena kwa lugha sasa, kwa jina la Yesu. Jazwa Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu, pokea ujazo, pokea uzima, pokea uzima, pokea Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Jazwa Roho Mtakatifu, pokea, pokea, pokea. Endelea kunena kwa lugha, endelea kunena kwa lugha, endelea kuomba kwa Roho, endelea kuomba kwa Roho Mtakatifu, endelea kunena kwa lugha, usiogope, achilia, achilia, endelea, achilia ulimi wako, endelea kunena kwa lugha, usiogope. Hiyo ni lugha ya Mungu na watoto wake. Bwana ameleta hiyo lugha ya mawasiliano, ni lugha ya maombi, ni lugha ya vita. Endelea kuomba katika Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu. Pokea nguvu, pokea uweza katika jina la Yesu, amen. Wewe ambaye umejazwa, endelea kunena kwa lugha, usizimishe hata pale mpaka mwenyewe atakaposema basi. Endelea kunena kwa lugha. Namba zangu za simu 0712 999 805. Hiyo inapatikana kwenye WhatsApp. Una ujambo lolote la kuuliza maswali, unataka kujitoa kwa ajili ya umisheni, kutoa sadaka yako, hiyo namba ya Yas Mixx au ile Tigo 0712 999 805. Muda huu umebakia mdogo, nikutakie baraka za Mungu. Wewe unafuatilia mafundisho haya, yanapatikana kwenye akaunti yangu ya YouTube. Andika Bishop George Musa Preacher, utapata mafundisho na mahubiri mbalimbali. Lakini sio hivyo, kwenye Facebook ukiandika Bishop George Musa Preacher utapata mafundisho haya. Mungu wa mbinguni akubariki. Tukutane tena kwa mara nyingine. Bye. Asante kwa kunisikiliza.
Ninakuomba Yawe, nami unipe furaha, nipate ujasiri wa kukutangaza Yawe.